Iqra FM.
Ya kukua na kujitambua, nilijitambua naitwa Ramadhani, baba yangu ni Mzee Idi na babu yangu ni Mzee Omari. Ndiye mlezi kama nilivyotambulishwa hapo wa JUVIKIBA wilaya ya Kwimba, lakini kwa nafasi hiyo ya ulezi nimeipata kutokana na mimi kuwa katika familia hii ya JUVIKIBA wakati nikiwa Geita. Nilikuwa katibu wa JUVIKIBA wilaya ya Geita 2019, na baadaye nimeingia katika kazi za umma nikiwa hapa wilaya ya Nyamagana kwa kipindi cha miaka 3, lakini kwa sasa niko wilaya ya Kwimba nikihudumu katika nafasi ya katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Sasa nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na kufanya leo hii kukutana katika ukumbi huu kwa lengo na madhumuni kufikisha mimi ninaifikisha na nyinyi mnaifikishiwa, tukiwa hai, tukiwa na afya timamu, si kwa ujanja wetu bali ni kwa uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu. Lakini nitoe shukrani zangu nyingine kwa uongozi mzima wa JUVIKIBA mkoa huu wa Mwanza. Hili tukio ni geni katika nyuso za watu, ni tukio ambalo halijazoeleka, lakini ni majambo ambayo tunapaswa tuyafanye kama vijana, kukutana na vijana wenzetu na kuweza kukumbushana katika yale ambayo tunapaswa tukumbushane, ili Uislamu wetu na nchi yetu iweze kusonga mbele kwa maslahi mapana ya dini yetu, lakini kwa maslahi mapana ya taifa kwa ujumla. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Waislamu wenzangu, vijana wenzangu, mada yangu mimi hapa ni kipengele kidogo ndani ya mada yetu kuu ya amani, uzalendo na maendeleo. Kwa kipengele cha mada hii kinachohusu uzalendo ndicho mada yangu ya siku ya leo. Tunaweza tukajiuliza kwa nini tunatoa mada au elimu ya uzalendo kwa vijana wa Kiislamu au kwa umma wa Kiislamu. Ni sote tunatambua kwamba vijana ndio taifa. Vijana tunasema ile lugha mnatumia kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa, si ndio? Sasa kama vijana sisi ndio nguvu kazi ya taifa, taifa lenyewe leo na kesho linaweza kuishi katika mihimili yake, katika uimara wake, kama lina vijana walio imara na vijana wenye usubutu na wenye uwezo wa kuilinda nchi yao au kuilinda taifa lao au kuilinda dini yao. Hatuwezi kujisifia kwamba Uislamu wetu au katika dini yetu ya Kiislamu tunao vijana wengi, alafu vijana sio wasubutu kuilinda dini yao. Na hatuwezi tukajisifia kwamba taifa letu lina vijana wengi kama ilivyo kwa mujibu wa takwimu za sensa, alafu tukajisifia kwamba tunao vijana wa kutosha, na kwa sababu vijana ndio taifa la leo na kesho, kwamba taifa la kesho la Tanzania litakuwa imara kama halina vijana wazalendo. Uzalendo ndio seruji ya taifa hili. Tunasema ujana ni nguvu, ni nguzo ya taifa, kwamba kijana ni nguzo ya taifa, lakini nguzo yenyewe bila seruji sidhani kama inaweza ikaimili ikalishika jengo hili, jengo likawa imara katika uimara wake. Kwa kama vijana ni nguzo ya taifa, basi nguzo hiyo inahitaji uzalendo ambao ndio seruji ya taifa. Ndugu zangu, uzalendo kama nikihitaji kutumia dakika chache sana katika kipengele hiki, nina uwezo wa kusema kwamba kwa kila mmoja wetu ambaye amehudhuria katika tukio hili, kaacha kazi zake, Wengine wameacha shughuli zao, wametumia fedha zao kuja kuungana nasi katika kongamano hili na kumsikiliza mtoa mada wa kwanza na wale vijana wetu waliomaliza hapa. Kwa hayo matukio tu, tukio la wewe kuacha kazi zako huko, kupoteza muda wako kuja hapa, na hao wawili tuliowasikiliza, naweza nikasema kwamba mada yangu ya uzalendo nimekwisha imaliza. Lakini kama nitasema hivyo itaonekana kwamba sijajiandaa kwa chochote kuwasilisha mada ya uzalendo. Ila uzalendo wa kwanza ni ule ambao sisi tumeuonyesha kuja na kuhudhuria katika kongamano hili. Sasa nitajaribu kwenda kwa haraka haraka zaidi. Dhana ya uzalendo tunasema ni hali ya kuwa tayari kulinda heshima au rasilimali, amani na maendeleo ya taifa lako kwa maneno na kwa vitendo. Japokuwa mada aina ya kwanza au maana ya kwanza ya uzalendo, mtoa mada wa kwanza kaishamaliza. Lakini kwa kuongezea ni ile hali ya kuwa tayari kulinda heshima ya taifa lako, kulinda rasilimali za taifa lako, kulinda amani ya taifa lako na maendeleo ya taifa lako kwa maneno na vitendo. Hii kwa maneno na vitendo, mada yangu itajikita sana kwa maneno na vitendo. Uzalendo si kwa maneno tu. Uzalendo unaishi kwa vitendo. Hauwezi ukaishi kwa maneno. Lakini mzalendo, kuna uzalendo na mzalendo. Mzalendo ni mtu yoyote mzawa mwenye kuipenda nchi yake na anayejitoa muhanga kwa ajili ya nchi yake, na saa nyingine ikibidi kufa kwa ajili ya nchi yake. Sasa katika dhana ya tukio letu la leo la kongamano la vijana wa Kiislamu, nitajaribu kuihusanisha mada ya uzalendo na Uislamu. Si tuko pamoja? Sasa kwa maana hii ya mzalendo tumesema ni mtu mzawa mwenye kuipenda nchi yake, yuko tayari kulinda heshima ya nchi yake, yuko tayari kulinda rasilimali za taifa lake, kulinda amani na maendeleo ya taifa lake kwa maneno na kwa vitendo. Huyo ndiyo mzalendo wa kweli. Tunao watu wakijinasibu kwa majina ya uzalendo, lakini kwa maneno tunamtambua wazi kabisa kwamba mtu huyu hana uzalendo wowote wa vitendo, lakini kwa maneno yuko vizuri, ni mzungumzaji mzuri. Kuna vitendo kwamba sasa anatekeleza maneno yale kwa vitendo, hapo ndo inakuwa mushkil. Lakini kwa dhana hii ya uzalendo nimesema kuna uzalendo wa maneno na kuna uzalendo wa vitendo. Sasa uzalendo kwa ujumla tunasema zipo silaha tatu za uzalendo, au ili uwe mzalendo, sharti la kwanza uwe na maarifa. Mzalendo yoyote huwezi ukajiita wewe ni mzalendo kama huna maarifa, na ukiyakataa maarifa unakaribisha maafa. Silaha ya pili ya uzalendo ni ujuzi. Huwezi kujiita wewe au kujinasibu kwa jina la uzalendo au ni mzalendo alafu hauna ujuzi wowote wa namna yoyote ya kulisaidia taifa lako, namna yoyote ya kuisaidia dini yako, alafu wewe ukajiita ni mzalendo. Kwa taswira yetu ndani ya dini yetu ya Kiislamu tunao wale Waislamu ambao wa kusilimu, si ndio? Sasa wewe unaweza ukasilimu alafu ukatulia tu, hutaki ujuzi, hutaki maarifa ya Uislamu, alafu wewe ukasema ni Muislamu. Sawa, kweli ni Muislamu kwa kusilimu, lakini hujui chochote kuhusu Uislamu wako. Tunao wengine wamezaliwa katika Uislamu, hawataki kujituma kwa ajili ya dini yao, hawataki kujibidiisha kwa ajili ya dini yao, wapo wapo tu, alafu Muislamu. Sasa nikisema Muislamu ndio uzalendo huo, yaani uzalendo katika dini yako hamna. Leo Ndugu mwenyekiti, nikupongeze kwa tukio hili, lakini yapo maswali ambayo mimi mwenyewe nimekutana nayo, najua hata na wewe umekutana nayo, na wapo ambao wameuliza maswali haya kwa hisia, yaani wamejiuliza tu wenyewe, lakini majibu yao yalipaswa yatoke kwako. Sasa mada yangu ya uzalendo nitagusia pia katika vipengele hivyo. Katika maandalizi ya kongamano hili kuna watu wanakuuliza, hilo kongamano tukienda kuna posho? Huyo ni mzalendo? Yaani ili afanye kazi ya dini yake anauliza kwanza maslahi. Mtu yeyote mwenye kutanguliza maslahi hana uzalendo ndani yake. Lakini kuna mtu atakwambia kuna kongamano hilo wameandaa chakula. Kuna maswali ambayo nilikuwa nakutana nayo huko. Sasa mimi labda kama kuna mwingine anauliza swali hilo, naweza nikasema posho na chakula kipo, lakini mtoaji wa posho ni yule anayemiliki nini? Riziki zetu sisi. Ndo atakayetulipa posho, ndo atakayetulipa chakula. Mmiliki wa riziki zetu sisi tunamfahamu? Tunamfahamu? Ni yeye pekee ndo mwenye uwezo wa kutulipa posho hizo. Kwa yoyote aliyehudhuria katika tukio hili, katika kongamano hili, basi ategemee malipo yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu na si kwa mtu mwingine. Sasa silaha ya tatu ya mzalendo ni maadili bora. Vijana wetu hapo wametoka kusema, wametoka kutufundisha, wametunasihi katika swala zima la maadili. Sasa maadili bora ni sifa au ni kielelezo au ni silaha ya kijana mzalendo. Jukumu la kulinda na kujenga heshima ya taifa letu na viongozi wetu, serikali na watu wengine wote, viongozi kwa vijana. Jukumu la kulinda heshima ya nchi yetu iko kwetu sisi vijana. Jukumu la kulinda heshima ya viongozi wetu iko kwetu sisi vijana. Nikisema heshima ya viongozi, sio viongozi wa serikali au viongozi wa dini tu. Hata baba yako na mama yako nyumbani ni viongozi. Ukiona mtu amekusudia au anavunja heshima ya mzazi wako, tambua mtu huyo amekusudia kuvunja heshima yako wewe. Sasa jukumu la kulinda heshima ya mzazi wako ni jukumu lako wewe. Jukumu la kulinda heshima ya viongozi wetu ni jukumu letu sisi vijana. Jukumu la kulinda heshima ya nchi yetu ni sisi vijana. Na ndio maana taifa linajinasibu kwamba litaishi katika uimara wake kama litakuwa na vijana walio imara na wazalendo wa taifa lao. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa katika mada hii ya uzalendo naihusanisha na vijana, kwa sababu kongamano hili ni la vijana. Tunasema kijana na uzalendo. Tunatambua kwamba kijana ni nguvu kazi kubwa ya taifa lolote imara. Hivyo kijana akipewa moyo wa uzalendo atakuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa hilo. Ili uwe na moyo wa uzalendo, ili uwe kijana mzalendo, sharti uwe na sifa hizi. Kijana yoyote mzalendo sharti awe na sifa ya ujasiri. Ukishindwa kuwa na mawazo ya kijasiri, sasa hapa kabla sijataja hapa, mniongoze. Hivi nikisema mpumbavu ni tusi? Sio tusi, si ndio? Ni mtu yule ambaye hata umfundisheje, hata umwambieje, hakuelewi kabisa. Kuna mjinga na mpumbavu. Mjinga akielimishwa anaelewa, mpumbavu hata ukimwelimisha haelewi chochote. Sasa ukishindwa kuwa, yani wewe kijana ukishindwa kuwa na mawazo ya kijasiri, tegemea utaongozwa kipumbavu. Yaani utakuwa unaongozwa kana kwamba yani ni tuseme si kama mswaga punda, ukizielekeza huku zinaenda, ukizirudisha huku zinaenda, kwa sababu huna ujasiri wowote katika taifa lako, huna ujasiri wowote katika kile unachoongozwa. Na ukiwa na kijana wa hivyo katika taifa au katika familia, tambua familia hiyo, sijui nisitoe mfano zaidi. Lakini sifa ya pili ya kijana mzalendo, sharti uwe na usubutu.
Uthubutu na ujasiri ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa jasiri lakini hauna uthubutu. Uthubutu ni uwezo wa kutenda au wa kufanya kitu. Sio kila mtu ni mthubutu. Unaweza ukawa jasiri lakini si mthubutu. Sasa ili uwe mzalendo wa kweli lazima uwe na uthubutu. Sifa nyingine ya kijana mzalendo, yuko tayari kufanya maamuzi sahihi bila kuhofia kesho yake, au bila kuhofia, kama ni kiongozi, bila kuhofia uongozi wako kama utaondoka. Tunaelewana ndugu zangu? Ni yule kijana ambaye yuko tayari kufanya maamuzi sahihi, tena maamuzi yenyewe sio ya kufanya mbele ya watu wakuone, hata ukiwa sirini. Fanya maamuzi sahihi bila mtu kujua kwamba huyu alifanya maamuzi haya. Unakuwa uko tayari kufanya maamuzi sahihi bila kuhofia cheo chako au kesho yako kama itaondoka. Nikisema kesho yako kuondoka, si mnanifahamu? Kuna mtu unaweza ukafanya maamuzi sahihi watu wakakuchukia wakakuua. Hiyo ni kesho yako kuondoka. Lakini cheo chako kuondoka, wewe ni kiongozi, unashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa faida ya walio wengi, unaenda kufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa faida ya wachache, ukihofia kwamba nikifanya maamuzi sahihi wakubwa zangu watanichukia, kesho nitakuwa sina nafasi hii nilionayo. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, wewe huna uzalendo katika nafasi hiyo. Na hapa tunasema kiongozi mzuri ni yule anayeikana kesho yake. Kiongozi mzuri ni yule anayeikana kesho yake kwa maamuzi sahihi yasiyokuwa na upendeleo wowote. Sifa nyingine ya kijana mzalendo, kijana yoyote mzalendo, ukishindwa kumwambia, yaani yule kijana ambaye anashindwa kukosoa au kumkosoa mtu kwa kile alichokosea kwa kuhofia kuchukiwa, si naeleweka? Ile hali ya mtu kushindwa kumkosoa mtu aliyekosea kwa kuhofia kuchukiwa, ukiwa pia na hali hiyo, wewe huna uzalendo wowote. Kuna watu tunasema uongozi wao wamenyooka kama rula, yaani kwenye ndio utasema ndio, kwenye hapana utasema hii ni hapana. Na kama ni kumkosoa kiongozi aliyoko juu yako, vijana wetu hapa wametufundisha namna gani ya kutumia. Ukiona mkubwa wako akikukanyaga usiseme bosi umenikanyaga. Sema bosi, mguu wako uko juu ya mguu wangu. Ukimwambia hivyo utakuwa umemkosoa, ila yeye atajiongeza. Sisi tumeelewana ndugu zangu vijana? Hii ni sifa ya kijana mzalendo. Huogopi kuchukiwa kwa kusema ukweli au kwa kumkosoa mtu pale alipokosea. Lakini sifa nyingine ya kijana mzalendo, tunasema kijana mzalendo haogopi kusema ukweli, kwa sababu ipo siku wewe na huyo unayehofia atakuchukia kwa kusema ukweli, wote mtakuwa chakula cha wadudu. Naeleweka nikisema hivi? Yaani wewe unaogopa kusema ukweli kwa kuchukiwa, wewe unaogopa kuchukiwa na huyo atakayekuchukia, ipo siku ya Mwenyezi Mungu ikifika, wote mtakuwa chakula cha wadudu. Yaani wote mtakuwa ni mufu mliokufa na kitakuwa chakula cha wadudu. Kwa kijana yote mzalendo haofii kusema ukweli, kwa sababu ipo siku anajua hata ukichukiwa utakufa, ukipendwa sana na wewe utakufa. Sifa nyingine ya kijana mzalendo ni mtu anayejituma katika elimu. Ni mtu anayetumia elimu yake, maarifa yake na ujuzi wake alionao kwa ajili ya taifa lake. Sasa kuihusanisha hii na dini yetu ya Kiislamu, hapo mwisho nikisema taifa lake, wewe sema dini yake au dini yako. Tumia elimu yako, maarifa yako ulionao na ujuzi wako kwa maslahi mapana ya dini yako.
Sifa nyingine ya kijana mzalendo ni yule mwenye kuheshimu sheria na taratibu za nchi yake. Ukiona kijana anapingana na sheria za nchi yake, anapingana na sheria za taasisi aliyopo taasisi yake, huyo hana chembechembe ya uzalendo. Sifa nyingine na ya mwisho, zipo sifa nyingi, lakini kwangu mimi ya mwisho, kijana mzalendo sharti azilinde na aziheshimu tunu za taifa. Sema tunu za taifa naeleweka? Hapa tunaenda shule ya msingi, si ndio? Tunu za taifa. Sasa hapa nihusianishe kongamano hili na mada hii. Anaifahamu tunu za taifa hata moja tu anyoshe mkono. Unajua tu. Sasa karibu.
Tunapozungumzia tunu za taifa, tunazungumzia amani, tunazungumzia ushirikiano, mshikamano,
Naam. Ndio.
pamoja na uzalendo.
Asante. Mwingine? Hamna. Nakushukuru kwa usubutu. Yaani huu pia ni miongoni mwa wale wenye sifa za uzalendo, ni msubutu. Kwa hiyo mada yangu imeanza kueleweka. Aliyejaribu kujibu ni msubutu. Sasa kuna wengine huenda ni jasiri lakini hatuna usubutu. Sasa kwa mujibu wa mada yangu, tunu za taifa ni nyingi, amani, uzalendo, zote ni tunu. Lakini tunu za taifa ninazozungumzia hapa ni lugha ya Kiswahili. Hiyo ni tunu ya kwanza ya taifa. Lakini tunu ya pili ya taifa ni Mwenge wa Uhuru. Leo katika mkoa wetu wa Mwanza ndio siku ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru kimkoa. Ndio maana hata mkuu wa mkoa hapa na baadhi ya viongozi wengine hatuwaoni kwa sababu wako katika ratiba hiyo. Lakini tunu nyingine ya taifa ni muungano. Na tunu ya taifa ya mwisho ni mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Wale wenye kamusi na walimu wa Kiswahili nadhani mkirejea mtakutana na hizi tunu. Sasa hii sifa inasema ni mwenye kulinda na kuzitunza tunu za taifa. Na tunu zetu si za taifa, moja ni hii ninayoitumia hapa. Ukimwona kijana wa Kiislamu, kijana wa taifa letu, katika mazungumzo yake yote anatumia lugha ambayo sio lugha ya taifa lake, huyo ana chembechembe za kutokuwa mzalendo kwa taifa lake. Tunajua kuna lugha ya ajira ambayo ndo hicho kiruga hicho lugha za wenzetu, lakini tuna lugha yetu rasmi ya mawasiliano, si ndio? Kiingereza ni lugha za ajira. Ili upate ajira sehemu wewe unajua kusoma na kuandika Kiingereza. Na unapokutana na wazungu na watu gani uweze kuzungumza nao, kufahamiana nao kwa Kiingereza. Lakini yapo mataifa ambayo yamekomaa na lugha yao ya taifa, hayataki kufundisha lugha nyingine yoyote. Kwa wewe ukienda kwenye taifa lao, sharti wewe uijue lugha yao. Sio sisi akija mzungu huku umuongeleshe wewe kizungu, amekuja kwako afu umuongeleshe kikwao.
Ninakuhusieni kwa hawa vijana muwaelekeze katika mambo yenye manufaa kwao. Sasa huu usia ukiuangalia unaweza ukaupeleka kwa watu wa aina tatu. Eneo la kwanza, mzazi au mlezi, unahusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakati mwingine si kukuhusia, bali anakuamrisha uwe ni mwenye tabia ya kuwaelekeza vijana wako, watoto wako katika mambo ambayo yatakuwa na maslahi kwa wao. Sehemu ya kwanza. Lakini amri hii na usia huu unaweza ukauelekeza kwa viongozi wa dini kwa ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, wilaya mpaka kata.
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahusia na anawaamrisha viongozi wa dini mliopata nafasi ya kuwa viongozi wa dini, ambao katika maongozi yenu hayo kuna vijana na wao wapo mnaowaongoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekezeni nyinyi viongozi, muwe mna tabia ya kuwaelekeza vijana wenu katika mambo ambayo yana maslahi na wao. Sehemu ya tatu, utauelekeza usia huu kwa viongozi wa nchi kwa ngazi ya taifa, mkoa, wilaya mpaka kata. Kwa maana hata wao kwa mamlaka waliopewa katika watu wanaowaongoza pia na vijana wapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahusia viongozi kwamba na wao wawe wana tabia ya kuwaelekeza vijana ambao wanawaongoza katika mambo ambayo yatakuwa yana manufaa kwao. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuelekeza usia huu kwa watu wa namna hiyo tatu? Ni kwa sababu ya hao vijana, anasema fa innahum araqun afidatun, kawaida ya vijana wana nyoyo laini, wana nyoyo za kuvutika, wana nyoyo ambazo wanaweza ni wepesi wa kushawishika. Kwa hiyo nitakiwa umtime kijana, umwahi kijana kabla hajaweza kushawishiwa na makundi ya watu wabaya, uweze kumweka katika mstari ambao umenyooka. Kwa hiyo ndugu vijana, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi tuweze kuwa aidha kufanya mambo ambayo yatakuwa na maslahi na sisi. Lakini sivyo hivyo tu, Ibn Kathir rahimahullah rahmatan wasi'a, na yeye pia amemzungumzia kijana akasema, ashababu aqbala lilhaqi, kijana mjanja ni yule ambaye atakayeelekea haki. Kijana mjanja ni yule ambaye atakayetengeneza mahusiano yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauwezi kuwa kijana mjanja usali, hawezi kuwa kijana mjanja yani ukitazama katika maeneo yote ya ibada haupo. Hapana. Kijana mjanja ni yule kijana ambaye akbala lilhaqi, anaelekea haki, kwa maana anatengeneza mahusiano yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba. Lakini pia kijana mjanja ni yule ambaye anatengeneza mahusiano yake yeye na wazazi wake na walezi wake. Kijana mjanja ni yule ambaye anatengeneza mahusiano yake yeye na jamii iliyomzunguka. Huyo ndio kijana mjanja. Lakini akaendelea kusema wa ahada lisabili, baada ya yeye kuwa ametengeneza mahusiano baina yake yeye na Allah tabaraka wa taala, akatengeneza mahusiano yake yeye na wazazi walezi, akatengeneza mahusiano yake yeye na jamii ambayo imemzunguka, anachotakiwa kufanya wa ahada lisabili, anatakiwa pia awaongoze watu katika njia yenye manufaa. Kijana anatakiwa awaongoze watu wengine katika njia yenye manufaa. Minashuyukhi alladhina qad atau wanghamasu fi dini albatil, asije akawa kama watu wazima ambao kazi yao kubwa imekuwa qad atau, wenyewe ni kuwashawishi watu kufanya vitu visivyofaa, kuwashawishi watu wa vijana kujitumbukiza katika mambo ambayo ukiyachunguza yanaharibu mustakbali mzima wa maisha yao. Wanghamasu fi dini albatil, lakini wakajidumbukiza na kujitosa katika kufanya aidha katika mifumo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia yamekaziwa na huyu mwanachuoni mkubwa Ibn Kathir. Sasa huyo ni kijana. Tukija katika eneo ambalo limenasibishwa na huyo kijana kwa maana ya amani. Amani kwa mujibu wa Uislamu wetu, Al-amnu wasema huwa shuuru al-insan, amani ni kitendo cha kuhisi mwanadamu fardan, akiwa peke yake, iza mmoja mmoja, au jamaatan, au kundi la watu, fil watani, katika nchi, wa kharijuhu, au nje ya nchi atakayokuwa anaishi. Mfano kama ni Tanzania au nje ya Tanzania. Bitumaaninati alhayati wal aishi, ni kitendo cha mtu mmoja mmoja au ni kitendo cha kundi la watu kuhisi ule utulivu au usalama wa maisha yao. Wa intifai asbabil khawfi, na kuzuia na kuondoa sababu zozote zile ambazo zinaweza zikaleta taharuki, zikaleta machafuko, ima kwa mtu mmoja mmoja, aidha kwa kikundi cha watu ndani ya nchi, aidha nje ya nchi. Na tunapozungumzia amani, ifahamike kuwa amani ni neema min an'ami llahi subhanahu wa ta'ala allati yajibu alaina an nashkura Allah subhanahu wa ta'ala. Amani ni neema miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha, neema ambazo tunatakiwa sisi Waislamu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo ya amani, neema hiyo ya utulivu. Na kuto kushukuru neema ya utulivu, kitendo hicho cha kuto kushukuru neema ya utulivu, neema ya amani, kinaweza kikapelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaadhibu watu. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nahli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha sisi Waislamu matukio ambayo yametokea katika nyumati zilizotangulia. Anapigia mfano Allah anasema, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina. Allah tabaraka wa Ta'ala anapigia mfano wa nchi au kijiji, kanat amina, sifa ya kijiji hicho kilikuwa kimetulia, mutmaina, kina utulivu wa hali ya juu. Yatiha rizquha ragadan, riziki zake, uchumi wake ulikuwa ukiendelea, ukija kutoka katika kila pande kwa wingi. Rizquha ragadan min kulli makani fakafarat bi an'amillah, lakini kosa ambalo walilifanya watu wa kijiji hicho, kosa walilofanya watu wa nchi hiyo, walikufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuona thamani ya amani ambayo walikuwa nayo, wakaipinga hiyo amani waliokuwa nayo. Alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawavalisha vazi la njaa na uoga. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa adhabu hii? Bima kanu yasnaun, ni kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akawaadhibu watu kwa kuto kufahamu na kutambua neema walionayo ya amani. Tunaona Uislamu unahimiza amani baina ya watu. Yahuthu al-Islam ala ifshai al-amani baina an-nas. Uislamu, dini yetu ya Kiislamu, unatuhimiza kueneza amani baina ya watu. Tena hapa haijawabagua eti kama wewe ni Muislamu basi asiyekuwa Muislamu hastahiki kuwa na amani. Hapana. Uislamu umehimiza tueneze amani, tutangaze amani kwa watu wote bila kujalisha dini zao, lakini pia bila kujalisha makabila yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi Ya Abi Huraira iliyopokelewa na Imam Muslim, anasema walladhi nafsi biyadi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Sikilizeni nyinyi Waislamu, sikilizeni nyinyi vijana wa Kiislamu. Tumesema la tadkhulul jannata, hamtaweza nyinyi vijana wa Kiislamu kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala hata tu'minu, mpaka muwe mna imani ya kweli, mpaka muwe mna imani ya sawasawa. Lakini Mtume anasema wala tu'minu hata tahabu, na hamtaweza kuwa na imani ya kweli, imani ya sawasawa, imani ambayo itawafanya muingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala mpaka mtakapokuwa na sifa za kupendana nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo mapenzi yamefungamanishwa na imani, imani ambayo itakuwa ni sababu ya kutuingiza katika pepo ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Mtume akasema afala adullukum ala amri idha fa'altumuhu tahabbtum, je, ni kufahamisheni jambo ambalo mkilifanya jambo hilo itakuwa ni sababu ya kupendana, mapenzi ambayo yatakupelekea muwe mna imani ya kweli na hatimaye mwingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Mtume akasema afshu salam bainakum. Hapa afshu salam bainakum kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, afshu salam bainakum, toleaneni salamu, tembeleaneni, muwe mna tabia ya kujuliana hali, sio umekaa unaamka asubuhi unaenda kazini kwako, unaenda kwenye shughuli zako, lakini jirani yako hujui ameamkaje, anaishije. Wewe unakula hapa, lakini jirani yako hujui anakula nini. Afshu salam bainakum, julianeni hali, tembeleaneni, salimianeni. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, afshu salam bainakum maana yake ni mtangaze amani. Kwa hiyo mwenye jukumu la kutangaza amani ni wewe Muislamu. Mwenye jukumu la kueneza amani, kuipambania amani, ima amani ya mtu mmoja mmoja, amani ya jamii, amani ya nchi, mkoa, wilaya, hilo jukumu tumepewa sisi Waislamu, hasa vijana. Hii inakaziwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Abdullah ibn Amri. Mtume anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule Muislamu ambaye watapata amani Waislamu wenzake kupitia mkono wake, lakini pia watapata amani Waislamu wenzake na watu waliomzunguka kupitia ulimi wake. Kwa hiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka sisi tuweze kueneza amani, tusitumie viungo alivyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama fimbo ya kuwanyanyasia wengine. Allah amekupa viungo salama, utakuwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viungo hivyo, lakini pia uwe ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kueneza amani, sio uvitumie viungo hivyo kwa kuwanyanyasa wengine. Kwa nini tunajikita sana kwa vijana? Tunajikita sana kwa vijana kwa sababu umri huu wa ujana ndio umri wa kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Rum aya ya 54 ameugawanya umri katika maeneo makubwa matatu. Allah anasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'fi thumma ja'ala min ba'di dha'fi quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwati dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-'alimul qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni yeye Allah ambaye amekuumbeni nyinyi wanadamu kutoka katika udhaifu. Asili ya mwanadamu ni udhaifu, kuanzia kuumbwa kwake tumboni siku 40 maji, siku 40 pande la damu, siku 40 pande la nyama lenye kuwekewa mifupa, anapuliziwa roho mwanadamu na anaandikiwa mambo manne: kazi yake, riziki atakuwa anapataje, sababu ya kifo chake, atakuwa mwema aidha atakuwa muovu. Baada ya hapo anatolewa akiwa pia ni mdhaifu, hawezi kusikia, tembei, hana anachokiweza, ni hali ya udhaifu.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni hii ya kuwa, kwa maana ya ujana. Sasa katika hili eneo la ujana ndio eneo la kazi, na hata ukiangalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa kijana, umri wa miaka 12, Mtume sallam kaisha anza kufanya shughuli za kujishughulisha na biashara. Ndio mada ile ya kwanza, masuala ya uchumi. Miaka 12 Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na ami yake anatoka Maka anaenda Syria kufanya biashara, na kwa kujituma huko ikapelekea mpaka Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha akampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimpenda kwa mambo makubwa matatu: moja, uaminifu wake, ukweli wake na namna anavyojituma katika kutekeleza, katika kufanya mambo akiwa na miaka 12. Lakini pia amefanya biashara kwa Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha akiwa na miaka 20. Kwa hii ni kuonesha namna gani ambavyo kijana anatakiwa ajitume akiwa katika umri huu. Umri unaofuata ni umri wa utu uzima. Sasa tunamwelekea kijana kwa sababu katika umri huu anabeba masukulia ya namna mbili. Jambo la kwanza, kijana anapata masukulia ya kwanza ya kuangalia watoto wake aidha wadogo zake. Lakini masukulia ya pili, kijana kwa umri huo anabeba masukulia ya kuangalia wazazi wake aidha walezi wake. Wakati wewe una miaka 30, miaka 35, wazazi wako wamechoka, wanahitajia msaada wako wewe. Kwa hiyo kama unahitajia msaada wako wewe, basi unatakiwa kwa umri huo ulionao uweze kujitambua, usimame vizuri, usiwe ni mtu wa kujiachilia, hatimaye utawapoteza watoto wako, lakini pia utawapoteza wazazi wako. Kwa hiyo Uislamu ulijikita kwa kijana na kumwelekeza kijana namna ya kusimama sawasawa, kwa sababu umezingatia ndio umri wa kijana kubeba majukumu. Lakini pia hata ukimwangalia Osama bin Zaidi amepewa jukumu la kuipambania amani ya taifa lake akiwa na umri wa miaka 18. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu Waislamu, kulingana na mazingira ya muda, naomba tufahamu mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tujue kwamba Uislamu huu tulionao ndio dini pekee ambayo inayolingania na kupambania amani. Kwa hiyo kwa nafasi yako kuwa Muislamu, ulitambue hilo na uwe mstari wa mbele kuipambania amani. Ujitume na ujitoe katika kupambania amani. Tuna historia kubwa, hata ukiangalia chanzo cha kuumbwa Nabii Adam alayhi salam, kabla yake kulikuwa kuna machafuko, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Adam na dini ya Uislamu. Lakini pia hata kutumwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, chanzo chake kulikuwa kuna machafuko katika mji wa Maka. Lakini hata Mtume alipotoka Maka na kuelekea katika mji wa Madina, anafika Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka kikao cha amani baina yake yeye na watu wa Madina wasiokuwa Waislamu, wakijadili amani ya mji wa Madina. Kwa hii inaonyesha namna gani ambavyo Uislamu umekuwa ni dini ya kupambania na kudai amani. Jambo la pili ni wewe Muislamu kijana, umri ulionao, nafasi ulionayo, bado hujachelewa. Amka, usilale, pambana kuhakikisha amani ya nchi hii, amani ya jamii iliyotuzunguka inanawirika kupitia wewe. Tuna mifano mingi, lakini muda sio rafiki. Ni kuombeni pamoja na kujiomba mimi mwenyewe haya ambayo tumeyasikiliza tuyaingize katika matendo ili tuweze kufikia malengo yaliyokusudiwa na Allah Tabaraka wa Taala, lakini pia malengo yaliyokusudiwa na viongozi wetu hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti Ustadhi Musa. Na hili ni jambo zuri na ndilo linalotakiwa. Mara nyingi jamii yetu ya Kiafrika tumekuwa tukifanya vikao vya kujadili ndoa aidha misiba, lakini kukaa na kujadiliana masala kama haya, tunawezaje kuitetea amani ya nchi au amani yetu, tunawezaje kujiletea maendeleo sisi wenyewe, tumekuwa hatuna vikao vya namna hii. Sasa huu ni mwanzo mzuri. Allah alipe kila la kheri.
Na nimesimamishwa kwa ajili ya kupata maazimio ambayo yamejumuisha yale yote ambayo tumeyajadili kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaanza na maazimio, naomba nikumbushe kwa uchache tu watu waelewe JUVIKIBA ni nini. Wengine hawajui, huenda JUVIKIBA wamesikia leo. Tunaposema JUVIKIBA Ni jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA, ambapo kila mkoa kuna jumuiya hii, kila kuliko na BAKWATA kuna jumuiya hii. BAKWATA ina mashina yake makuu mawili, ina jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana. Sasa tukija kwenye jumuiya ya vijana ndiyo tunaizungumzia JUVIKIBA. Lakini wengine wakiniona, mimi ni katibu wa JUVIKIBA, lakini vile vile kuna ndugu zangu wana TAMSIA wako hapa. Mimi ni naibu katibu TAMSIA mkoa wa Mwanza. Sasa nikiwa na kofia hiyo ya JUVIKIBA mkoa wa Mwanza, kunayo yale ambayo tumeazimia leo tuweze kuyachukua kama maazimio ya kongamano letu ambayo yametokana na tuliyoyajadili. Moja maazimio tunasema vijana wa Kiislamu washiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ili kujipatia maendeleo yao binafsi, Uislamu na jamii kwa ujumla. Azimio la kwanza linasema vijana wa Kiislamu washiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ili kujipatia maendeleo yao binafsi katika dini yao, yaani Uislamu, na katika jamii kwa ujumla. Hilo ni azimio la kwanza. Azimio la pili ni vijana wote kuwa mstari wa mbele kulinda amani na uzalendo katika nchi yetu na dini yetu. Vijana kuwa mstari wa mbele katika kulinda amani, uzalendo wa nchi yetu na dini yetu. Azimio la tatu ni kila kijana atambue kuwa uzalendo ni jambo la kiimani, hivyo ni wajibu kudumisha uzalendo. Azimio la tatu nasema kila kijana atambue kuwa uzalendo ni jambo la kiimani, hivyo ni muhimu kudumisha uzalendo. Azimio la nne linasema tushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na uzalendo wa hali ya juu. Azimio la nne, narudia, linasema tushiriki uchaguzi mkuu wa 2025 kwa amani na uzalendo wa hali ya juu. Na azimio la tano linasema kila kijana ajiepushe na propaganda na misimamo inayoweza kuleta machafuko ya nchi yetu na dini yetu. Na azimio la mwisho ni vijana kujitokeza kushiriki katika shughuli za JUVIKIBA kwa pamoja na kujisajili kuwa wanachama wa JUVIKIBA ili programu hizi tunazoziendesha tuwe tuna uwezo wa kushiriki kwa urahisi na kuwa wanufaika wa programu hizi kama taswira na malengo na maono tulionayo kama JUVIKIBA mkoa wa Mwanza. Shukrani sana, tunawakaribisha kuwa wanachama wa JUVIKIBA. Karibuni sana JUVIKIBA. Asante.
Kubwa vijana wa Kiislamu mkoa wa Mwanza, napenda kutoa shukrani za dhati kwa ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, kwa mwongozo na uongozi bora. Vile vile naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda pamoja na katibu wake Matia Levi kwa kuunga mkono kama sehemu ya kufanikisha kongamano hili. Pia kongamano hili limebeba dhamira kuzungumzia amani, uzalendo na maendeleo, masuala ya msingi kwa mustakabali wa taifa letu, tunaposhirikiana na taasisi mbalimbali za kijamii, kidini na serikali. Tunataka kuonyesha kuwa mshikamano wa pamoja ndio suluhisho la changamoto zinazotukabili. Viongozi wa dini Tunaendelea kuwasihi waendelee kutumia nyumba za ibada na majukwaa yao kutangaza amani na mshikamano badala ya kugawa au kuchafua amani. Vile vile tunawataka wanasiasa kutumia majukwaa yao kwa lugha nzuri zisizopandikiza chuki, ubaguzi, kwani lugha ndiyo daraja la amani. Vijana wenzangu, uzalendo ni nguzo muhimu. Lazima tuoneshe mapenzi ya kweli kwa nchi yetu kupitia vitendo vya kulinda amani, kushiriki kwenye maendeleo ya jamii na kusimamia bega kwa bega serikali yetu, pamoja na kuwa wazalendo katika dini yetu. Pia tunapozungumzia maendeleo, hasa uchumi wa vijana wa Kiislamu na wote kwa ujumla, tunapaswa kutumia fursa zilizopo katika elimu, biashara, teknolojia, kilimo na ujasiriamali. Haya yote ni sehemu ya mapinduzi ya kiuchumi ambayo yanatufanya tusimame imara. Natoa wito kwa vijana wote kujiunga na kujisajili katika jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA JUVIKIBA mkoa wa Mwanza, ili tushirikiane bega kwa bega katika shughuli za kidini, kijamii, kiuchumi na kielimu. JUVIKIBA imejipanga kubuni na kuibua fursa mbalimbali kwa wanachama wake na vijana wa Kiislamu katika sekta mbalimbali kuanzia elimu, ajira, biashara, afya, michezo, mazingira, teknolojia, usalama. Tayari umeweka miongozo katika jambo la maisha, nasi tuna wajibu wa kutekeleza kwa vitendo. Ndugu zangu, hapa naomba niweke mkazo, ikiwa dhamana hiyo, nikiwa mwenyekiti wa vijana wa Umoja wa Vijana wa Kiislamu mkoa wa Mwanza, ninayo na nitakuwa nina dhima hiyo. Niwaombe ndugu zangu vijana wa kike na wa kiume, mama zangu na baba zangu mliopo humu, viongozi wetu wa baraza mkoa, tutumie fursa hii kutangaza amani, lakini pia tusikubali kushawishika kuwa daraja la uvunjifu wa amani. Tujue tunaingia katika kipindi cha uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi kuna maisha ambayo yanaendelea, na maisha hayo yataendelea kuunganisha Utanzania wetu na umoja wetu. Siasa ni kipindi cha mpito, uchaguzi ni kipindi cha mpito. Uchaguzi usije ukaacha upendo wetu, amani yetu tuliyokuwa nayo ikapotea kwa kipindi cha muda mfupi. Niendelee kuwaomba viongozi wa dini sehemu zote waliopo, ndani ya nchi na nje ya nchi, ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, watumie nyumba zao za ibada kutangaza amani. Watumie nyumba zao za ibada kuwashauri wanasiasa kuendeleza wimbi la amani na sio kubomoa amani, kwa sababu amani ikibomoka watamuongoza nani? Leo tumekaa humu tunasikilizana vizuri kwa sababu ya amani tulionayo. Tumewasikiliza watoa mada wameongea vizuri kwa sababu ya amani tulionayo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tuwe mabalozi wa kutangaza amani, kwa sababu amani tulionayo ndio tunu ya taifa letu. Pia hapa sina mengi ya kusema, na nichukue fursa hii kumnyanyua kwa niaba ya Shehe mkoa mzee wetu atupe neno ambalo atakalokuwa kajaliwa na Mwenyezi Mungu kutufikishia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi haqa hamdihi, thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti JUVIKIBA mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Katibu wa Kadhi na mjumbe Baraza la Mashehe mkoa, Waheshimiwa wataalamu wa mkoa wa ofisi ya Sheikh wa mkoa, Mheshimiwa Katibu wa JUVIKITA mkoa wa Mwanza, waheshimiwa taasisi mbalimbali mliohudhuria hapa, waheshimiwa kina mama na kina baba wote na wanafunzi wote TAMSIA na TAMSA, itifaki imezingatiwa. Seme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza nimesimama kwa hilo. Mimi ni kadhi wa wilaya ya Nyamagana na shika nafasi hii kumwakilisha Sheikh wa mkoa wa Mwanza Samah Sheikh Hassan Musa Kabeke, atalla Allah baqaa, Mungu aongezee afya njema na amdumishe katika muono wake huu ambao ni wa hali ya juu, naye amerithi kwa mufti wetu wa Tanzania Samaha Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Wangwana kuonesha sura mpya ya baraza katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awabarikie masheikh zetu hawa, viongozi wetu hawa kwa maono wao ambao ni unaonesha mchakato mzima wa kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Neno la kusema kwanza, mpokee salamu za Sheikh wetu wa mkoa. Yeye ndio alikuwa anatakiwa aseme na nyinyi hapa, lakini kadha imemtangulia akapata kushughulishwa na mambo mengine ya kikazi, ikampendeza nitume mimi nije nimwakilishe katika mkutano huu mkubwa wa aina yake na wa kipekee. Aliyotaka kuyasema hasa nikimnukuu alipokuwa akininong'oneza, moja kabisa ni kauli ya amani. Amani imetawala sana katika nchi yetu, taharuki ya amani imetawala nchini kwetu. Nini chanzo? Kwa nini? Kwa nini amani inahubiriwa mara kwa mara? Amani, uzalendo, maendeleo. Kuna nini kimetokea? Kasema nilifikishe hilo, niwakumbushe Waislamu kimetokea nini mpaka ikifikia taharuki hii. Mbona kwanza ilikuwa haiko, kwanza ilikuwa hakuna, tulikuwa tunaishi vizuri kabisa kwa mapenzi na huruma katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini sasa hapa katikati ikatokea, jamani, jamani, amani, amani inataka kutoweka. Sisi Waislamu Mwenyezi Mungu anatupa majibu chanzo cha taharuki hii, mtikisiko huu unaotaka kuikumba nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma fayaqulu rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu ambacho ndio mwongozo wetu sisi, alotaka Allah tuuishi mwongozo huo. Kwa likitokea jambo ufumbuzi wake huko humo.
Asema mwenye kupuuza mwongozo wangu, huyu Allah alituumba sisi, akaumba na vyote vilivyomo duniani, akawaumba na wavunja amani na waleta amani, yeye ndio kawaumba wote hao. Anasema mwenye kupuuza mwongozo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, nitambandika maisha ya dhiki hapa duniani, tampa maisha ya dhiki hapa duniani, na nitamfufua siku ya Kiyama kwenda kwenye hukumu ya kulipwa akiwa ni kipofu, hana macho. Atalalama aseme, Mola wangu, kwa nini umenifufua kipofu na duniani nilikuwa na macho yangu? Aambiwe kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, tulikuletea mwongozo wetu ukautelekeza. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo tunakutelekeza motoni ukae milele. Aya hii mafuhumu yake inatuonesha kwamba ukipuuza mwongozo wa Mungu lazima taharuki itokee ya jambo lolote ulilo nalo. Ukipuuza maelekezo ya Allah aliyetuumba, basi taharuki lazima itokee. Na akasema tena katika Qur'an tukufu kumwambia baba yetu Adam na mama yetu Hawa, qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Amwambia baba yetu Adam, nenda duniani mkazae mwe wengi, lakini nitakuleteni mfumo wa maisha yenu, mwongozo wa maisha yenu, sio muishi mnavyotaka nyinyi. Nitakuleteni mfumo wa maisha yenu mtakaotaka muishi. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata mwongozo huo, mfumo huo, la khawfun alayhim, hatoishi kwa hofu, hatoishi kwa hofu wala hatoishi kwa kuhuzunika. Ni angalizo hilo alipewa baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Kama tuna hofu, tunaingia kwenye hofu sasa Tanzania, na maana tumeacha mfumo. Ndio jibu lake hilo, na ufumbuzi wake ni kurudi kwenye mfumo. Kama haiwezekani kurudi kwenye mfumo, tutaishi kwa hofu tu, hatutaiepuka. Na hili ndio limemfanya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anajaribu kuwakumbusha sana Waislamu warudi kwenye mfumo. Amekwisha gundua kalima hii, ameizingatia kwamba bora tunatetereka Waislamu sasa, tunakwenda ovyo, tunapoteza ustawi wa jamii, tumetoka kwenye mfumo, basi turudi kwenye mfumo. Kaanzisha chombo cha TISTA kuhakikisha Waislamu wanarudishwa katika msingi wa kuondokana na hofu na huzuni. Nao ni upi? Ni kuwa na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, amani itatawala. Tumeona wale waasisi wa nchi yetu, nyinyi wote ni mashahidi, waliotuanzishia nchi yetu hii mwanzoni kule, wengi wao walikuwa na hofu ya Mungu, ndio kaitengeneza amani yetu imekwenda mpaka na sisi tumepatikana katika amani tu, mpaka nchi zingine zinatuonea wivu, zingine kabisa zinafanya hasadi kabisa, kutaka hii ituepuke hii amani tulionayo. Wale waanzilishi wale waliishi katika hofu ya Mungu, wengi wao walikuwa na hofu ya Mungu. Sasa hapa katikati tu, hapa katikati, baada ya wale wengine kufa, wameondoka, Kulitokea kizazi hapa katikati ikatoka kwenye hofu ya Mungu, na wengine wakaenda mno katika kujaribu kufuta hii elimu ya hofu ya Mungu isipatikane kwa jamii ya Watanzania. Tizama, kulikuwa na Bible knowledge kifundishwa mashuleni, kulikuwa na Islamic fundishwa, watoto wanatoka shuleni saa 7, saa 8, saa 10 wanakwenda madrasa kusoma elimu ya dini, elimu ya mwongozo. Amani iliendelea kweli kweli, lakini wakatokea watu wakafanya kama kampango vile, kutaka kufifiza elimu ya mwongozo isisomwe katika nchi yetu na kuzima nafasi ile ya muda wa kupata watoto wa Kiislamu, watoto wa Kikristo kusoma dini yao, ambao ndio inafundisha hofu ya Mungu, inapotea kutoka saa 1 mpaka saa 12 jioni, mtoto ndo anaachiwa ataenda madrasa saa ngapi? Sasa kipindi kimetokea, wale walioishi katika muda huo wamepoteza elimu ya hofu ya Mungu. Sasa wewe kuja kumwambia afanye alinde amani, utafanya kazi kubwa sana, kazi ya ziada. Sasa kama ingeliwezekana sisi leo hai sasa, viongozi wote wahubiri amani, lakini na sisi tumkumbushe kwamba azingatie kitu hicho, kwamba Mwenyezi Mungu anasema ukiacha mwongozo wake utaishi kwa hofu na huzuni, na yeye amekwishaligundua hilo, na yeye anatu support kwa 100% kwamba dini zisomeshwe mashuleni, na limekushapitishwa hilo. Kwa tusiwe na wasiwasi, sisi wote kama tulivyokuja hapa tuwe mabalozi tukitoka hapa. Agizo la Sheikh wa mkoa nisema nimfikishie kauli hii pia ya kuwahamasisha, mkitoka hapa mfikishe ujumbe huu kwa wote waliobaki majumbani, walimu wa mashule, walimu wa madrasa na vijana wote mliohudhuria hapa, muwe mabalozi, mfikishe huu ujumbe ili tuweze kurudi kwenye mfumo ambao tulikuwa tumeuacha. Allah tuwafikishe tuyazingatie haya. Baada ya kuyasema haya, tusisahau kutoka hapa tumemwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ameupiga mwingi, wote ni mashahidi, lazima tuliseme hilo. Piga mwingi na tumwombea afya njema. Kama ikiwezekana tutasema huko mbele, tutasema muda haujafika, lakini tutasema nani anafaa kuendelea kushikilia kijiti cha nchi yetu ili iweze kudumu katika amani yake. Allah tuwafikishe tuyazingatie haya. Tusomeni sura tatu zile ili tumwombee dua mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wake wote wanaomsaidia. Mwenyezi Mungu awape afya, waimarishe katika kazi ya kuiendesha nchi yetu na kuhakikisha amani na utulivu vinatawala. Someni Suratul Asr, Suratul Falaq na Suratul Quraish. Nia zetu Mwenyezi Mungu kwa sura hizi awahifadhi viongozi wetu, hifadhi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, awahifadhi mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza na viongozi wote ndani ya nchi yetu ambao wana nia njema na nchi yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila, sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad, tanfarju bihi al-kurab, wa tuqda bihi al-hawaij, wa tunalu bihi ar-raghaib, wa husnu al-khawatim, wa yustasqa al-ghamam Biwajhihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin irhamna wal muslimin. Hadha birahmatika ya khayra man du'a. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Asante sana.
Iqra FM.